Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza juu ya elimu ya Juma Lokole, na of course imekuwa ni moja ya elimu ambazo zimewashangaza Watanzania mara baada ya Juma Lokole kuweza kuweka wazi kabisa namna ambavyo aliweza kufanikiwa kuwa moja kati ya wasomi, lakini pia namna ambavyo familia yake inaonekana kuwa na uwezo wa hali ya juu, lakini pia namna ambavyo familia yake imemlea katika mazingira ya dini, mazingira ya kiimani na tena mazingira ya familia zenye asili ya Kiislam. Lakini kwa wale ambao mlikuwa bado hamjapata airtime ya kuweza kusikiliza namna ambavyo Juma Lokole amefanikiwa kuwa na elimu ya hali ya juu, basi hapa hapa ndani ya HBTV itakuwa ndo sehemu sahihi zaidi ya kukufanya ufahamu maisha yote halisi ya Juma Lokole. Lakini ikiwa ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea hapa ndani ya HBTV, of course mimi naitwaga has_billion na kazi yangu ni kusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili tuweze kuungana wote kwenye hii habari. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin. Juma Lokole ni moja kati ya Watanzania wenye elimu ya hali ya juu zaidi. Kwa mjibu wa exclusive interview ambayo ameifanya hivi karibuni, Juma Lokole ameeleza kwamba ni miongoni mwa watu ambao walisoma kuanzia elimu ya chekechea, na katika elimu yake ya chekechea alisoma katika moja kati ya shule kubwa zaidi nchini Tanzania, shule ambayo inafahamika kwa jina la St. Mary's. Juma Lokole anakuambia kwamba alisoma katika shule ya chekechea St. Mary's, mahali pekee ambapo aliweza kupata hiyo elimu, na hatimaye pia akawa amehamishiwa katika shule ya Happy Cliff ambao ni moja kati ya shule ambazo ni kubwa zaidi nchini Tanzania. Lakini pia Juma Lokole aliweza kutoka kwenye hiyo shule ya Happy Cliff akawa amehamishiwa katika shule ya Green Acres, moja kati ya shule kubwa zaidi ambazo ziko hapa kwetu Tanzania, especially katika jiji la Dar es Salaam, mahali ambapo Juma Lokole aliweza kufanikiwa kujipatia moja kati ya elimu ambayo ilimsaidia kwenye maisha yake na historia yake ya kishule zaidi. Lakini pia Juma Lokole katika kuendeleza mfumo wa maisha ya kishule shule aliweza kuhamia katika shule ya Green Acres ambayo ni shule inayopatikana pia jijini Dar es Salaam, mahali ambapo aliweza kujipatia elimu yake ambayo iliweza kumsogeza mpaka alipoweza kuhitimu elimu yake ya shule ya msingi na kisha akawa ameelekea mkoani Moshi kwa ajili ya kujipatia elimu ya sekondari. Anakuambia kwamba amesomea Moshi kidato cha 4 mpaka alipoweza kumaliza mpaka kidato cha 6, na mara baada ya kuweza kumaliza elimu yake hiyo aliweza kuendelea na maisha yake yote ambayo aliyapata maisha ya sekondari mpaka kuingia maisha ya chuo kikuu ambapo alisoma katika chuo cha UDSM, yani chuo kikuu cha Mlimani jijini Dar es Salaam. Mashaka mengi sana yamekuja mara baada ya Juma Lokole kusema kwamba amesoma PhD, moja kati ya vita ambavyo vimeshangaza watu kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa alishindwa mpaka kuitamka neno PhD, na hapo ndipo ambapo watu waliweza kuandamana kuhusiana na elimu yake hiyo ya chuo kikuu cha UDSM. Lakini pia Juma Lokole ameweza kusema kwamba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifanikiwa kupata scholarship ya kuweza kusomea urubani, na hapa aliweza kupata scholarship ya kwenda kusoma nchini Marekani, ambapo kule alisoma na kuishi nchini Marekani kwa zaidi ya miaka mitatu. Hasbira nimeipata story, kanibidi kusogezea ili uweze kufahamu namna ambavyo elimu ya Juma Lokole ilivyo, lakini all in all ni kwamba Juma Lokole mwenyewe ninalazimika kumsogeza hapa ili muweze kusikia yeye mwenyewe akiwa anafanya hii exclusive interview, na moja kwa moja mnaweza mkawa mmepata mwanga wa elimu ya Juma Lokole, na hii ndo exclusive interview ya Juma Lokole.
Na elimu yako ulisoma mpaka level ipi?
Mimi bwana nimesoma awamu ya kwanza kabisa nimesoma chekechea, nimesoma St. Mary's. St. Mary's hapo Mbezi, sorry kama ni tangazo. Alafu nikaja nikasoma Episcopal, nikahamia Green Acres ya Mbezi, nikahitimu pale form 4. 5 na 6, ile 5 na 6 nilisoma mkoani Moshi. Kidato changu cha 4 mpaka 6 nilisomea Moshi, shule moja Moshi inaitwa Mrike. Ipo mpakani kabisa kuingia Nairobi. Baada ya hapo nikafaulu vizuri vizuri, nikaletwa sasa ndo nikaja Dar es Salaam, University of Dar es Salaam. Pale nilibahatika kuchukua PD, PD, PDF, PD,
PhD.
PhD, yeah, sorry, PhD. Yes, unajua kichwa kina mambo mengi sana. Sikuishia hapo.
Ndio.
Baada ya hapo nikajiendeleza tena kielimu, kwa sababu nilikuwa na dream yangu kubwa ni kusomea masuala ya urubani. Yes, nikatoka hapo nikapata scholarship, nikapelekwa USA. Yes, nilikaa kama miaka 3.
Okay, sawa. Elimu yako imekusaidia nini mpaka sasa hivi?
Mbali na haya matukio ambayo nayafanya, pia nina vyeti ndani, iko ninachojivunia, lakini kwa elimu yangu mpaka sasa hivi naona magablita sielewi. Yes, sometimes unaweza kusema kwa nini nimesoma, lakini elimu ni bora. Umeelewa eh? Yes, kwa kuna vitu vingi unakuwa una solve kupitia elimu, japo haijakufanyia kitu, lakini una visolve kupitia ile elimu yako. Unakuwa na confidence, unawasaidia wananchi, kuna visenti fulani unaingiza, utoki kapa.
Kuna masaa yote ambao ulishasoma nao, yani kwamba unakumbuka kwamba star fulani nilishawahi kusoma naye, star fulani nilishawahi kusoma naye, ama katika safari yako ya masomo ukuwahi kusoma na star yote?
Katika safari yangu ya masomo nakumbuka sekondari nilisoma na mke wa Roma, Nancy. Yes, Nancy nilisoma naye. Nani mwingine? Alikuwaga Miss Tanzania. Yeah, alikuwaga Miss Tanzania nafasi ya pili, anaitwa Alexia. Yule nilisoma naye.
Kwa chuo hakuna ule?
Chuo hapana. Ngumu sana watu kufika kule. Ngumu sana. Ama sasa unajua sio wote wanaoenda mlimani wanakuwa wanasomea, wengine wanasomea hata kompyuta. Kwa wengi niliwaona pale mimi nilikopo, tuseme mimi nilikopo juu ya Mheshimiwa Jokate. Jokate kapita pale.
Ndio.
Yes, nilikopo juu ya Jokate kidogo. Kwa tulikuwa tunakutana pale sehemu za kula na nini.
Okay, sawa. Niambie ikitokea sasa hivi labda mtu anataka kwanza ulichukua nini pale? Education ama ulichukua nini?
Pale education life.
Kwa wewe ni mwalimu.
Yes, na taaluma hiyo pia. Mimi na vitu vingi nimesomea. Ukiwa sehemu kama ile unatakiwa ujiongeze.
Ndio. Ikitokea labda unapata nafasi ya nani walimu labda unaweza labda ukaacha biashara zako na kuanza kuwafundisha wanafunzi ama ni aje?
Biashara siwezi kuacha kwa sababu ni kama tutafikia makubaliano kwamba watanilipa vizuri, basi nitaridhia kwenda, lakini kwa biashara siwezi kuacha kwa sababu lazima binadamu uwe na plan B. Huwezi tu kuwa straight sehemu moja, lazima uwe na plan B kwamba ujiongeze. Baada ya kutoka shule utaenda kufanya kitu fulani.
Okay. Sasa nyingine tunakuwa tunaonaga wasomi mara nyingi kwenye caption zao ambazo wanakuwa wanaziacha, sasa nyingine wanaweka caption za Kiingereza na hivi, lakini wewe tukifuatilia mara nyingi inakuwaga tofauti. Ni kwamba unapenda sana Uswahili ama ni aje?
Ya, mi napenda Uswahili tena sana. Mimi uzungu kwangu mwiko. Napenda Uswahili tena vibaya mno. Unajua kwa sababu gani nikwambie? Hata hao wanaoact uzungu na nini, kuna sometimes wanakuwa wana mawazo, wana misongo ya mawazo, wengine ana approachiwa na mabosi huko hapendi, mwingine anafukuzwa kazi, wengine wanadaiwa vikoba, wengine wanafanya nini. Kwa hiyo ile caption yangu ya Kiswahili inawafariji wengi na kuondoa stress, wengine na mikopo mabenki, umeelewa? Japo mkopo ni mkopo, utasoma caption yangu utacheka, baadaye utalia. Kwa Sababu mkopo upo pale pale. Kwa hiyo Uswahili na upendo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.